Salimie hivyo hewani watu wa Nyandiwa. Basi mimi nimefika hapa leo kwa mwaliko wa gavana wenu na mbunge wenu huyu ward chief, na nilikuwa hapa tena Ndhiwa, ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia nitarudi, nimerudi, sijarudi. Na leo mimi nimekuja hapa maneno ya stima, si namna hiyo? Nimekuja maneno ya stima kwa sababu hii substation iko hapa haikuwa inawapatia stima ya kutosha. Kwa hivyo tuliweka pesa ya serikali bilioni 1.5 karibu kuunganisha stima kutoka Sondu kilomita 69 mpaka ifike hapa Ndhiwa. Tunaelewana? Na haiwezi kutosha hapa, pia tutaunganisha line ingine ambayo itatoka hapa iende Homa Bay, ingine itoke hapa iende mpaka kule Magunga, eh? Na barabara na ingine itoke hapa iende mpaka wapi? Mpaka hapana, mpaka Rusinga, Rusinga, mahali nilikuwa jana. Tunaelewana? Na hata line ingine tunataka iende mpaka Rongo, ndio ipatikane stima hapa, tuwe na viwanda, wananchi wakuwe na stima makwao. Simulisikia Uhuru alisema hatuwezi kukaa bila power, ama hamkusikia? Alisema hatuwezi kukaa bila nini? Sasa tumelete power, power ndio hii iko hapa sasa. Sijui kama naelewana. Tumeelewana? Sikizeni ndugu zangu watu wa hapa Homa Bay. Hii stima ambayo tunaweka hapa ni kwa sababu tunataka stima iunganishwe kila sehemu ya Kenya. Tunataka kuondoa ile siasa ya zamani ya ubaguzi. Sehemu zingine ziko na stima, sehemu zingine hazina stima. Na ndio sababu nimeambia Waziri Opiyo Wandayi na huyu PS wake Bwana Alex Wachira, shilingi bilioni 2.2 iwekwe Homa Bay, tuunganishe wananchi wa hapa Homa Bay manyumba 22,000 mwaka huu tuwaunganishie stima. Mumesikia watu wa Homa Bay? Sikizeni vile nimesema. Nimesema watu wa Homa Bay manyumba 22,000 mwaka huu tunawawekea stima kwenu, tuondoe giza, tuongeze mwangaza, ndio shetani awache kuwasumbua. Mnanielewa? Kwani nyinyi hamjui mahali iko giza shetani anapenda kukaa hapo? Si kwa hivyo tuongeze mwangaza, tuweke stima, tuondoe giza, ndio shetani awachane na sisi, ama namna gani? Watu wa Homa Bay, tumekubaliana? Tumekubaliana? Sikizeni ndugu zangu watu wa Homa Bay, hii Homa Bay nilisema haiwezi kuwachwa nyuma tena. Mimi nilikuwa hapa Homa Bay nikaenda kuanzisha barabara ya Rusinga Ring Road. Wengine wakasema ni uongo, wengine wakasema tunadanganyana. Jana nilienda kupatiana hiyo barabara tukiwa tumemaliza. Saa hizi tumeweka pesa barabara ingine ya kule Mfangano, Mfangano Ring Road. Nilikuwa hapa jana, barabara ya kutoka Adiedo kwenda Karabor iende mpaka Namba. Hiyo barabara vile vile tumeweka pesa, tunatengeneza. Nimesema ikamilike kabla ya mwisho wa mwaka huu. Ile barabara kubwa ya kutoka Mbita kwenda Sindo, hiyo barabara vile vile nimesema itengenezwe, na barabara zaidi ya kilomita 270 mpya hapa Homa Bay tumeweka pesa 6 billion shillings ya kutengeneza barabara ya hapa Homa Bay. Nyinyi watu wa Homa Bay mnanielewa my friends? Mimi nilikuja kuanzisha barabara ya Gor Mahia Ring Road hapa. Nyinyi mko na hiyo habari? Hiyo barabara kilomita 40 tayari imeunganishwa, tunatengeneza. Huyu mtu yangu anaitwa Mbadi amesema, na huyu Nyasuna ametetea.
Na huyu ward chief amesema tujenge, tuongeze hiyo ring road ya Gor Mahia mpaka ifike hapa kwenu, ndio wamesema tuongeze kilomita ingine 20, si namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Hiyo kilomita 20, huyu Mbadi amesema, huyu Gladys Nyasuna amesema, ward chief amesema, sijui wamesema kusema ama nyinyi ndio mliwatuma? Nyinyi ndio mliwatuma. Kwa hivyo hiyo maneno ni sawa. Public participation mnasema iendelee ama siendelee? Iendelee. Mnasema iendelee. Bas, kwa sababu mmekubali hiyo itaendelea. Mimi pia mnajua tunawajengea soko hapa Homa Bay. Tulisema tunataka tuhakikishe hata mama mboga anafanya kazi mahali kuna maji, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna stima, mahali kuna usafi. Tunaelewana? Na ndio sababu hiyo tumewapatia pesa shilingi bilioni 2.5 kujenga soko 18 mpya hapa Homa Bay. Na kati ya hiyo soko 18 ni soko yenu hapa, mimi naenda, inaitwa nini hii soko? Tunakubaliana soko ya Sikwati na soko ya Pala na hii hapa ni gani inaitwa hii? Hii Kobodo, si ndio? Hii ya Kobodo mimi naenda hapo saa hizi kwa sababu tunataka kumaliza hiyo soko, ama namna gani? Homa Bay hoye! Tuendelee ama tuendelee? Hapa pia nimepitia pale kwa airport, mlituambia tupanue airport. Sasa tumepanua runway, tunajenga apron, na nimesema pia terminal building ijengwe, ndio airport ya Homa Bay ikae kama airport ya national ya Kenya. Tumekubaliana jameni? Na sikizeni, pia tuko na ile barabara ilizungumziwa miaka nyingi, barabara ya Lake Victoria Ring Road ambayo itapanua uchumi ya sehemu hii, barabara kilomita 500 itakayoanza Busia ikuje Siaya, ikuje Kisumu, ikuje hapa Homa Bay, iende mpaka iungane na kule Migori. Hiyo barabara mwezi wa 10 mimi nakuja kuanzisha hiyo barabara. Tumekubaliana hii barabara itengenezwe, ama mnasemaje? Mnanielewa? Na ndio mimi nawaambia watu wa Homa Bay, ile siasa ya zamani, ile siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na ubaguzi, hiyo siasa tumesema Kenya hatuna nafasi nayo tena. Nyie mnanielewa? Hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa tena. Hakuna Wakenya watabaguliwa tena, wawe wamepiga kura mrengo hii ama mrengo ile, wawe ni wa kabila hii ama kabila ingine, wawe ni wa dini hii ama ingine. Sisi wote tumekubaliana chini ya serikali ya broad based, sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja with a common destiny, na hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Bado tuko na viongozi wako na ujinga, bado tuko na viongozi wako na pepo ya ukabila na chuki. Ati wananiambia ati nisikuje Nyanza, ati hapa hakuna watu wengi, ati hapa hakuna kura nyingi, ati hapa sijui hakuna nini. Mimi nawaambia hawa viongozi, hii Kenya si ya wale wengi peke yao. Hii Kenya ni ya wengi na ni ya wachache. Hii Kenya siyo ya kabila moja ama mbili ama tatu. Hii Kenya ni ya makabila zote za taifa letu la Kenya. Na mimi hapa kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio kiongozi wa taifa hii kwa sasa. Ni kweli ama si kweli? Na kazi yangu kama kiongozi wa hii taifa, kazi yangu kama rais wa Kenya ni kushughulikia walio wengi na walio wachache, ni kushughulikia wale wa kura chache na wale wa kura nyingi. Na mimi Nitaunganisha taifa letu la Kenya lote, nitaunganisha makabila wote wa Kenya, niwaunganishe wale wachache na wale wengi kupitia kwa serikali ya broad based. Sisi wote tutajihisi kama Wakenya, and we are not going to entertain the politics of nonsense, the politics of ethnicity, the politics of exclusion will have no room in the Republic of Kenya. Ndugu zangu, tunaelewana jameni? Tunaelewana? Munasema tuunganishe Kenya, munasema tuungane. Tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Munasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja kwa broad based, kwa broad based, hapo kwa broad based, tuungane, tushirikiane, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi. Wangapi wanasema tuungane jameni? Na wale watu wa opposition, good for nothing opposition, wale watu wa good for nothing opposition, watu wasiokuwa na agenda, watu wasiokuwa na maono, watu wasiokuwa na mpango, watu wasiokuwa na sera. Asubuhi na mapema, sisi watu wa broad based tutawazamisha in the morning before breakfast. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje watu wa Ndhiwa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi najua maneno imekuwa mingi, lakini sinaenda hapa Kobodo. Kobodo ni mbali ama ni karibu? Ni wapi? Hapa. So mtakuja tena huko?